Jeshi la Kenya linaloendesha mashambulizi nchini Somalia linazidi kuelekeza makali yake dhidi ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Lakini tangazo kwamba kundi hilo limeungana na mtandao mkuu wa kigaidi Al-Qaeda huenda likabadilisha mambo kidogo. Ila jeshi la Kenya katika mkutano wake na wanahabari kila mwisho wa juma limekariri kwamba hii ni ishara kwamba hujuma za KDF dhidi ya Al-Shabaab zimezaa matunda.
Despite of them announcing that they are part of Al-Shabaab, to us as KDF, nothing has changed. We'll keep hitting them irrespective of which name they use. Previously, they had called themselves Somalia Islamic Emirates. We hit them. Now they are calling themselves Al-Qaeda Al-Shabaab. We'll hit them again. But why are we hitting them? Because Kenyans must feel safe and secure. And the time when Kenyans will tell us that they are now safe and secure, then they can change their name to anything and will not bother with them.
Tishio la ugaidi likiwa sasa liko juu zaidi kufuatia kuungana rasmi kwa makundi hayo mawili, huenda mataifa mengine yakalazimika kuingilia kati swala hili. Marekani wakiripotiwa kuwa tayari wanaendelea kuanza kutoa ufadhili kwa wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Afrika nchini Somalia, AMISOM.
Globally, it means now that other international efforts that are against war, I mean, against terrorism, can now come in and be able to operate in Somalia.
Jeshi la Kenya linasema kwamba asilimia 75 ya mbinu za Al-Shabaab kupata riziki zimesambaratishwa baada ya KDF na jeshi la mpito la Somalia TFG kuchukua usukani wa miji mikuu iliyokuwa ikitawaliwa na Al-Shabaab. Katika mkutano huo wa kila juma, msemaji wa polisi Eric Kiraithe alidokeza kwamba usalama umeimarishwa katika miji mikuu ya kaskazini mwa Kenya ambayo inalengwa zaidi na makundi ya kigaidi tangu operesheni Linda Nchi ilipoanza nchini Somalia. Esther Kahumbi, KTN Leo Jumamosi.